Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Hatimaye siku ya leo rasmi asubuhi FAHYMA amerejea kutoka Uturuki ambako alikwenda siku kadhaa zilizopita na alisindikizwa na RAYVANNY, na RAYVANNY alishare video akiwa anamsindikiza airport, ikazua gumzo na story nyingi sana, huku baadhi kwenye mitandao ya kijamii wakidai ni kiki kwa ajili ya kuzima kinachoendelea kwa Marioo pamoja na Paula. Lakini leo karejea na akiwa huko Uturuki, story ambayo ilikuwa ikitrend ilikuwa inasemekana kaenda kuchagua shera kwa ajili ya harusi yake, jambo ambalo Juma Lokole alilikanusha na akasema abadani RAYVANNY na bibie FAHYMA hawezi kuoana. Sasa leo RAYVANNY kashare video akiwa amempokea airport FAHYMA na akaandika nilimiss jamani, akamtagi FAHYMA alafu akasema forever forever, akiweka ile hashtag ya forever. Ni katika kuwaelezea watu vile alivyomkumbuka FAHYMA, na FAHYMA akawa moja kati ya watu waliopita kwenye comment na yeye akidai alimiss pia RAYVANNY. Sasa baada ya yeye kusema hicho alichokisema, watu mbalimbali wakatoa maoni yao pale kwenye comment section, maoni ambayo yamekuwa gumzo sana na yasoma, lakini pia wewe nakupa fursa ya kutoa ya kwako. Fanya hivyo hivyo hapo chini kwenye comment section, na kuahidi nitapita hapo kusikia maoni yako wewe. Kuna huyu amesema mienye na ni mimi naona raha na hisi kupaa hivi time Team FAHYMA ni mimi tu au kuna wengine? Huyu anafurahia sana. Kuna mwingine hatari, penzi limerudi kwa spidi ya 5G. Lakini pia kuna Mwijaku amepita yeye hapo kwenye comment section na amelitia neno akisema na mvua hizi mpumbavu sana wewe, anasema na hizi mvua zinazoendelea kunyesha Dar es Salaam, basi mambo yatakuwa mazito sana. Kuna sema RAYVANNY boss, mimi naomba niongeze walinzi wako, niongeze walinzi wako hapo. Nimeangalia wakaka wanne, lakini katika ulinzi hawakai pande zote nne na wanakaa karibu karibu, halafu kipindi ukiwa unasimama badala watizame outside kuna nani, wao wanaweza kuja kukuangalia na wewe pia. Ukiwa unatembea wote wapo nyuma yako kiasi kwamba mbele hakuna ulinzi. Talk to them bro, maana unawalipa, kwa hiyo wasingekuwepo hapo kuuza sura. Tunahitaji uendelee kuwa salama bosi. Huyo anamwambia RAYVANNY kuhusiana na ulinzi akidai anaona kama haufanyi kazi yake ipasavyo. Anyway, maoni yapo mengi sana, ila kwa ufinyu wa muda naishia kwenye hayo. Tafadhali chagua Magic World TV, subscribe hapa, like, comment tafadhali, pia share na wengine waje hapa kujumuika na mimi niwajuze mengi zaidi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa sasa sina la ziada, naomba niwatakie siku njema, nawapenda na wathamini, na kwaherini.